Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuwa umeisubscribe channel yetu, lakini asante kwa kwamba unaendelea kutuandikia maoni yako na comment ya kwako katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Tuendelea kuzitazama katika taarifa yetu inayofuata. Asante pia kwako ambaye ndio kwa mara yako ya kwanza kabisa unatutembelea katika channel yetu ya JAhctive TV. Basi usisahau kugusa alama ya subscribe ambayo itakufanya wewe mwanafamilia na uendelee kupata taarifa mbalimbali, kuwa miongoni pia mwa wale ambao wanahabarika na kuburudika na taarifa zetu za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa JAhctive TV. Lakini kubwa na la zaidi ni kwako ambaye unasema basi unaendelea kutufuatilia, ni kujuze taarifa kuhusiana na klabu ya Young Africans. Kama ambavyo tunafahamu kwamba klabu ya Young Africans iliweza kuzindua rasmi jezi zake mpya mwanzoni mwa mwezi Agosti, jezi ambazo zilizinduliwa basi kwa ajili ya matumizi ya msimu wa 2022 2023, jezi ambazo ndio ilikuwa ni jezi ya kijani, jezi ya njano pamoja na jezi nyeusi, ikionyesha kwamba kuna jezi ya home ambayo ni ya kijani, jezi ya ugenini ikiwa ni ya njano na jezi ya ziada ikiwa ni jezi nyeusi ama jezi mbadala ambayo basi iliweza kuzinduliwa na Young Africans. Mapokezi ya jezi haikuwa mazuri sana kwa kipindi kile, kwa sababu pia jezi zenyewe zilizinduliwa usiku na zoezi ambalo lilifanywa na mtengenezaji mkuu ama designer wa jezi hizo Sheria Ngowi, ambaye basi aliweza kuzindua jezi hizo, kila jezi pia akiweza kuitolea maana yake kwamba kwa nini jezi zilikuwepo hivyo. Lakini zilisemwa sana jezi za Yanga kwamba zimekuwaje jezi ambazo si nzuri na watu pia hawakuwa na matamanio yao ama hazikuwa na mapokeo mazuri, watu wakihitaji kujua kwamba zitavaliwa vipi ama la. Jezi ya Yanga ya kijani pia ikiwa gumzo kweli kweli, wakati huo pia jezi ya njano na nyeusi zikionekana kuvaliwa kwa kasi kubwa. Sasa mbali na gumzo kama lile, hii leo basi jezi ya Yanga imekuja kuonekana jezi ya kijani imekuwa na thamani, klabu pia ikivaa sana jezi ya kijani katika michezo mbalimbali. Kumbuka jezi ya njano ilivaliwa mara moja tu katika mchezo wa ufunguzi wa ligi wa pazia la ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC, ikiwa ni mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya watani wa Yanga ambao walikuwa ni Wekundu Msimbazi, mchezo ambao ulichezwa na Yanga wakishinda mabao 2-1. Ndio mchezo pekee ambao mpaka hivi sasa Yanga waliweza kutumia jezi ya njano ambao walivaa katika mchezo huo. Lakini jezi nyeusi kwa mara ya kwanza kabisa imevaliwa katika mchezo dhidi ya KMC, mchezo pia wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC, Yanga wakivaa hivyo katika mchezo wa juzi. Hii ikionyesha pia jezi hizo mbili hazikuwa na mashiko ama hazikupata soko kubwa ama ushawishi mkubwa kwa wachezaji wa Young Africans kuweza kuzitumia, wakati jezi ya kijani sasa ikitumika katika michezo mbalimbali ya ligi, hata michezo ya kimataifa, lakini hata Yanga ikicheza nje ama ndani ya uwanja wake inatumia jezi ya kijani ambayo ilionekana gumzo kweli kweli, kwa nini itumike hiyo. Sasa hii leo katika mtandao wa soka wa Twitter, mtandao ambao unajulikana kwa jina la Africa Soccer Zone, umeweza kuvitaja vilabu 10 ambavyo vinaongoza kuwa na jezi bora, vilabu 10 vinavyoongoza kuwa na jezi bora katika namba na katika top 10. Jezi ya Young Africans inashika nafasi ya pili, jezi ya Yanga ile ya kijani sasa ambayo ilibezwa sana mapokezi yake ikishika nafasi ya pili, na ikiwa pia ni jezi ya nyumbani, ikionekana ni jezi ambayo ni kali kuliko jezi zote kuwahi kushuhudiwa katika ukanda wa Afrika Mashariki. Katika posti hiyo ilionyesha Best Kit in Africa ambayo ni Africa Soccer Zone, wakiandika Best Kits in Africa 2022-2023. Jezi nambari 1 ambayo inashikilia nafasi ya kwanza kabisa ni jezi ya rangi ya blue, ikionekana hapa ikiwa ni jezi ya Zamalek Sports Club na ikiwa pia ni jezi ya ugenini, yani away kit. Wakati jezi nambari 2 kwa ubora zaidi na kwa mvuto ni jezi ya Young Africans, jezi ya kijani yani home kit. Jezi ya tatu ikiwa ni Maghreb de Fez, ikiwa ni jezi ya nyumbani pia, lakini jezi ya nne ni jezi ya klabu ya Hearts of Oak, ikiwa ni jezi pia ya away. Jezi ya tano ikiwa ni Royal Arm Football Club, ikiwa ni jezi ya nyumbani ikishika nafasi ya 5 katika jezi bora. Kati jezi ya sita ni jezi ya Raja Casablanca ikiwa ni jezi ya nyumbani pia ikishika nafasi ya sita. Jezi ya saba ni jezi ya Gaborone Football Club au ama Gaborone United ikiwa pia ni jezi ya nyumbani ikishika nafasi ya saba, wakati Kaizer Chiefs jezi ya nyumbani pia ikishika nafasi ya 8, lakini jezi ya Simba jezi ya kwa ile ni Third Kit ikishika nafasi ya 9, wakati jezi ya klabu ya AC Dengul ikishika nafasi ya 10 katika msimamo. Kwa hiyo Yanga imeipiku Simba katika utengenezaji wa jezi, na jezi ya kijani ya Young Africans ikiwa pia ni jezi ya nyumbani ikishika nafasi ya pili katika miongoni mwa jezi 10 zilizo bora kwa msimu huu zikitolewa. Sasa katika hili msemaji wa klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara akasema kuna jezi za mpira na mananiliu ya deki. Nilipowaambia jezi ya kijani ya Yanga ni balaa, mabata wengi mlibisha. Sasa Afrika imeongea. Ndiyo, hongereni Young Africa. Breaking news ikiandika hivyo. Uzi wa nyumbani wa Young Africans na timu ya wananchi uliobuniwa na Sheria Ngowi umetajwa na ukurasa maarufu wa mchezo wa Afrika katika mtandao wa Twitter ujulikanao kama Africa Soccer Zone kama moja ya uzi uliotengenezwa kwa ubora na ubunifu zaidi barani Afrika. Uzi wa Young Africans umetajwa kushika namba 2 nyuma ya uzi wa timu ya Zamalek ya Misri katika orodha hiyo, huku uzi namba 3 wa watani wao ukishika nafasi ya 9 kwa ubora na ubunifu. Kwa hiyo credit kwa pia Soka Hub na bidhaa bora ikiwa pia imedesigniwa na Sheria Ngowi. Kwa hiyo kwa hiki ambacho unakiona kinaendelea kujiri, Young Africans uzi wao ukitajwa kama bora, je, ukiutazama kwa kina kabisa uzi wa Yanga wa kijani tofauti na jezi zingine ambazo walikwisha kuzitangaza awali ikiwemo ule wa njano na mweusi, unatazama vipi? Je, uzi wa kijani umestahili kushika chart na kuwa pia uzi bora katika bara la Afrika ama katika vilabu vya soka katika Afrika? Ni kweli umestahili kushika nambari 2? Tuambie maoni yako hapa, usisite kutuandikia komenti yako, tutaitazama. Kumbuka hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.